Furaha moyoni. Asante kwa pendo lako kuu. Tunamshukuru Mungu wa mwanzilishi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Sote tuimbe. Mpendwa, ukisikia kuomba omba. Oh, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Sote tuseme. Oh, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Sote tuimbe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Sote twasema. Mikono juu. Mikono juu. Oh, amen. Twasifu jina lako Baba. Amen. Haleluya. Sote tuimbe. Oh, amen. Twaliinua jina lako. Amen. Haleluya. Sote twasema. Amen. Oh, sote tuimbe. Baba, sote twasema. Twasema Baba. Oh, sote twasema. Sote twaimba. Umetukuka Yesu. Sote twaimba. Umetukuka Baba. Chukua dakika mbili mpendwa, sema asante tu. Asante kwa wema wako Yesu. Asante kwa furaha yako Baba. Asante kwa pendo lako kuu. Asante Baba kwa kutuleta. Una lengo na kusudi katika maisha yetu. Umetutetea kwa mengi, umetulinda kwa mengi, umetuongoza kwa mengi. Sifa na utukufu ni kwako ewe Yesu mwana wa Mungu. Asante Yesu.
Haleluya.
Hakuna kama wewe mfalme mwema.
Amen. Ah, haleluya.
Unatukuka Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Asante Baba.
Haleluya.
Hakuna kama wewe mfalme. Asante kwa uzima.
Amen. Haleluya.
Asante kwa furaha.
Amen. Haleluya.
Asante kwa pendo Baba.
Twalisifu jina lako Yesu, twalibariki jina lako.
Asante kwa faraja yako. Tuende wapi Yesu mwana wa Mungu?
Haleluya.
Tunaliinua.
Amen.
Mengi umetenda Yesu.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Yeah. Haleluya.
Amen. Haleluya.
Today is a great day
Katika taifa letu,
in our nation.
siku ya kusherehekea mashujaa,
We are celebrating Mashujaa Day,
watu waliopigania uhuru.
people who suffered for our country.
Amen.
Amen.
Zamani ilikuwa ikiitwa Kenyatta Day,
Initially, it was called Kenyatta Day,
lakini leo inaitwa Mashujaa Day.
but today it's called Mashujaa Day.
Amen.
Amen.
Sisi nasi na shujaa wetu
So we also have our heroes.
ni baba missionary na mama mwanzilishi.
It is our father missionary and the founder mother.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata kama hiyo orodha ya mashujaa
So even if in the list of the heroes, the list is there, they would also be put inside.
iko, hao nao wangewekwa ndani. Mashujaa waliopigania imani.
The heroes who fought for the faith.
Hao mashujaa wanaosherehekewa leo
The heroes that are celebrated today, they fought for the independence of this country.
walipigania ukombozi wa nchi. Baba mwanzilishi na mama mwanzilishi wakapigania imani.
But the founder mother and the founder father, the missionary, they fought for the faith.
Tuko hapa kwa ajili yao.
So we are here because of them.
Walivumilia dhiki,
They persevered many things,
changamoto nyingi, walipita kwa changamoto nyingi mpaka imani ikasimama leo.
so many challenges. They passed through so many challenges until the faith stood still.
Changamoto walizozipitia
So many challenges that they passed through,
baba na mama mwanzilishi, ingekuwa ni mimi ningekata tamaa, ingekuwa ni wewe ungekata tamaa,
that is the founder mother and the missionary, but they never despaired. Maybe you would have despaired, but then they long suffered.
lakini wao wakavumilia. Changamoto za kuabudu chini ya mikwaju
Challenges of worshiping under trees or in workshops in Mariakani,
katika maworkshop huko Mariakani, hapo chini ya mikwaju wanajua Jumapili wandugu wanakuja kuabudu,
under the tamarind tree, people know they are coming to worship here.
tena watu wanakuja fanya kinyesi hapo.
And then people are coming to put the human waste there.
Baba missionary anazoa na kutupa kando
But then the missionary would take it away
na kupanga madebe wa ndugu waketi.
and then arrange the benches there for brothers to sit.
Changamoto za kutukanwa huku na huku,
Challenges of being abused here and there,
za kufadhihishwa na huku na huku,
to be dismayed here and there,
za kuvaa nguo moja kwa muda mrefu, mama mwanzilishi.
wearing the same garment for a long time. That's the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto kukaa bila kwenda shule mwaka mzima.
Her children or their children stayed without going to school for a whole year.
Changamoto hizo ndio leo tumefikia hapa tulipo.
Those are all challenges. And that's why today we are where we are.
Kwa hivyo kama kuna orodha ya mashujaa
So if maybe there is a list of heroes that who fought for the independence of the country,
waliopigania ukombozi wa nchi, hao nao baba mwanzilishi na mama mwanzilishi,
the missionary and the founder mother,
nasi mioyoni tunasherehekea pia.
in our hearts we are also celebrating them.
Ni mashujaa wa kupigania imani ya Bwana Yesu.
They are the heroes who fought for this faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Changamoto nyingi
Many challenges,
za hata kufuatwa hapa,
maybe being followed here,
kuchunguzwa, labda mnaweka wagonjwa hapa, oh, ninyi mnaua watu.
investigated, or maybe you are putting some sick people here, or you are killing people.
Amen.
Amen.
Mambo ambayo ni ya kumfanya mtu akate tamaa,
Things that may make somebody despair.
lakini mwanzilishi
But then the founder,
akabeba changamoto hizo zote
he carried along with all those challenges
kwa kuwa na imani kwa Mungu wake.
because he had faith in his God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa na imani kwa Mungu wao.
Because he had faith in his God.
Ndio leo tuko hapa na msingi thabiti
And that's why today we are here with a very firm foundation of faith in our God.
wa imani kwa Mungu wetu. Hatuko hapa kubahatisha, maana kwa kusimama kwao na kwa uthabiti wa moyo wao na kwa hakika ya moyo wao na kwa hakika ya moyoni mwao,
We are not here guessing, because through their firm standing and from their firm hearts and the confirmation they had in their hearts,
ndio leo tuna msingi thabiti
and that's why today we have a firm foundation
na hakika ya Mungu tunayemwabudu kwamba ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
and the assurance in the God that we worship, that is the God who of salvation, and the ways of taking out a human being from calamities is with him.
Leo sisi ni mashahidi kwamba Mungu yuko katika Bwana Yesu na anaokoa.
Today we are witnesses that God is there through Jesus Christ and his God of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.